Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mtazamaji wa JAI Online TV. Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2023. Tupo hapa leo ni siku ya pili. Jana ilianza rasmi kambi hii ya matibabu pamoja na zoezi la uchangiaji damu katika viwanja hivi vya Kaitaba vilivyopo wilaya ya Bukoba mkoani Kagera. Lakini leo pia siku ya pili zoezi linaendelea, watu wamehamasika, watu wamejitokeza namna hadha ambavyo wamejitokeza kwa ajili ya kupata matibabu, kucheki afya zao, lakini pia kuchangia damu. Mimi naitwa Masudi bin Ali, lakini nyuma ya kamera yuko Abdul Somadu bin Osman. Bila shaka kila ambacho kinajiri katika viwanja hivi tutakuonesha, lakini kwa sasa tutakwenda kuzungumza nao wale ambao wanasubiri tiba hapa ili tuweze kujua kwa namna gani ambavyo wamehamasika kwa ajili ya kujitokeza hapa kupata hayo matibabu, lakini pia kwa namna gani watahamasika kwa ajili ya kwenda kuchangia zoezi zima la uchangiaji damu. Twende kwa pamoja ili tuweze kuzungumza nao na wao tuweze kujua namna ambavyo walivyohamasika kwa ajili ya kujitokeza hapa na kupata matibabu haya. Hapa nipo na mama yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Abdul.
Mama Aisha, umekuja hapa, labda unasumbuliwa na kitu gani?
Miguu.
Miguu inauma sana.
Ndio.
Sa hapa bila shaka upo katika foleni ya kusubiri hapo.
Ndio.
Namna ambavyo umehamasika hadi kufika hapa,
Nimekuja kuonana na waganga kwa ajili ya kutaka kupata ufumbuzi wa matatizo yangu.
labda tatizo lako ni kwa muda gani sasa?
Miaka imeenda kama 7 na zaidi.
Labda ulishawahi kwenda hospitali kupata matibabu?
Nimeishaenda lakini bado sijapata afueni.
Baada ya kusikia Jamiatul Akhlaq Islamia wanafungua kambi yao ya matibabu hapa, ulivyofarijika na kuipokea?
Ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kuhudhuria kupata tiba.
Asante, nikushukuru sana.
Asante mno.
Lakini pia nipo na mwingine hapa ambaye naye pia nitazungumza naye kutaka kujua ni kitu gani hasa ambacho kinamsumbua. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama, kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Nusra Ramadhani.
Unasumbuliwa na tatizo gani?
Miguu, mgongo, macho na vidonda. Naona hisi ni vidonda vya tumbo kwa sababu naumwa kifuani humu.
Na ni kwa muda gani sasa?
Kwa kweli ni muda mrefu. Ni muda mrefu.
Ulishawahi kwenda hospitali labda kupata matibabu?
Niliwahi lakini nikapata vidonge tu vya kutuliza, lakini naona hali inaendelea kuwa sio nzuri sana.
Namna ambavyo umehamasika na kufarijika baada ya kuona Jamiatul Akhlaq Islamia wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa matibabu bure.
Nimeona na mimi nifike, labda naweza nikahudumiwa nikapata na angalau nafuu.
Asante, nikushukuru sana.
Asante na mimi nashukuru.
Na naendelea hapa kuzungumza na wengine nao kutaka kujua namna ambavyo wamehamasika, lakini kile ambacho kinawasumbua hasa hadi kujitokeza na kufika hapa katika viwanja vya Kaitaba kwa ajili ya kupata matibabu bure. Anti, asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Labda kwa jina unaitwa nani?
Sofia Charles.
Unasumbuliwa na tatizo gani?
Macho na tumbo.
Macho na tumbo. Ni kwa muda gani sasa tangu yaanze kusumbua?
Na kama miezi 6.
Labda ulishawahi kwenda hospitali kwa ajili ya kupata matibabu?
Nishawahi.
Ulipata vizuri?
Nipata dawa lakini bado sijapona.
Ulisikia vipi ama kwa namna gani uliweza kusikia kwamba Jamiatul Akhlaq Islamia wapo hapa na wanafunga kambi kwa ajili ya kutoa huduma hii?
Ndo nimefika jana wakaniambia nirudi leo, kwa hiyo sijapata huduma yoyote hapa, ndo niko kwenye mstari.
Sasa hivi pia upo katika mstari kwa ajili ya kupata huduma. Asante, nikushukuru, lakini pia nikutakia huduma njema.
Amina.
Naam, tunazidi kuendelea kuzungumza nao kutaka kujua namna ambavyo wamehamasika na kujitokeza hapa na kwa ajili ya kufika hapa na kupata huduma hizi. Twende tuzungumze nao hapa. Bila shaka, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Ashura Hassan.
Ashura Hassan. Unasumbuliwa na tatizo gani?
Nasumbuliwa na presha.
Pressure. Ni kwa muda gani sasa labda?
Sasa hivi ni kipindi cha miaka 2.
Namna ambavyo umehamasika baada ya kusikia Jamiatul Akhlaq Islamia wapo hapa kwa ajili ya kufunga kambi na kutoa matibabu bure.
Nilihamasisha ikabidi nije hapa nione kama nitapata matibabu.
Labda uliwasikia watu au ulisikia matangazo njiani,
Nilisikia matangazo kwenye redio.
na namna ambavyo umefarijika baada ya leo kuja hapa na kuona wapo kweli,
Sijafarijika kwa sababu sijapata msaada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
lakini bado upo katika foleni.
Niko kwenye foleni, ngoja niangalie kama nitapata madawa.
Kwanza niwashukuru kwa utulivu mlionao
Asante, nikushukuru sana.
Hai.
Naam, hawa ni miongoni mwa wananchi ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kupata matibabu, na kama unavyoona hapo wapo katika foleni wakisubiria kupata huduma hii.
na tufate utaratibu kama unavyoenda. Hili ni jambo jema kwetu wote. Hili ni jambo jema kwetu.